Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Zacharia Kafulila katika mkutano wake wa hadhara wa kusikiliza na kutatua kero zinazowazonga wananchi uliofanyika stendi ya zamani ya mabasi mjini Bariadi mkoani hapa, ambapo amesema Tanzania pia inaongoza kwenye ukanda wa nchi za Afrika Mashariki kufikisha umeme katika maeneo ya pembezoni.
Ya chini. Lakini tatizo TANESCO ya hapa mkoa wa Simiyu, ukienda wakiangalia kwenye mfumo wako, hata kama umetimiza vile vigezo vya uniti chini ya uniti 70, labda unachezea kwenye 40, 30, wanagoma kukushushia matumizi.
Kwa maeneo ya mjini, wananchi kwa mara ya kwanza anapounganishiwa umeme huwa anasajiliwa katika lile kundi la matumizi ya kawaida ya nyumbani. Akihitaji huduma ya kuwekwa kwenye kundi la matumizi madogo huwa anaomba, anatuma maombi.
Kwamba kuna maeneo ambayo umeme umefika center, tukakubaliana kwamba basi na zile nyumba za pembezoni nazo zitafikiriwa katika mpango huu ili ziweze kusogezewa, kwa sababu tayari umeme uko pale, ni kuunganisha tu.
Pamoja na changamoto zote ambazo mnaweza mkaziona, lakini bei ya umeme Tanzania iko chini kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki. Hakuna nchi ambayo umeme ni bei chini kama Tanzania katika nchi za Afrika Mashariki, kwamba tunapata umeme kwa bei ya chini kwa sababu serikali inatoa ruzuku kwenye watumiaji wale wadogo wadogo. Umeme wanaotumia ndani yake kuna ruzuku ya serikali.
RC Kafulila aliyekuwa akihutubia mkutano huku akinyeshewa mvua ametoa siku 60 kwa taasisi za umma mkoani hapa kuondoka kwenye majengo ya kupanga na kuelekea Nyaumata ili kuiondolea serikali mzigo wa kodi.
Ni maelekezo yangu kwamba natoa siku 60 mamlaka zote ambazo ni za serikali zinafanya kazi ndani ya mkoa huu, ni marufuku kupanga ofisi. Wote mtahamia maeneo ya Nyakabinda, kuna majengo ya TANROADS, na hizo ni siku 60, wote muwe mmehamia huko. Mkoa huu unapoteza takriban zaidi ya milioni 150 kwa mwezi kwa kulipa kodi tu. Haiwezekani tuwe na majengo yamekaa bure na wakati huo serikali na majengo ambayo yametapakaa, yamekaa hayana matumizi.
Mapema imeelezwa mkutanoni hapo kuwapo kwa baadhi ya watu wanaolangua vibanda vya biashara maeneo ya masoko ambapo hulipwa ngawira nyingi na wao huzilipa halmashauri fedha kidogo, hali iliyomlazimu mkuu wa mkoa kuagiza kodi zote za masoko zilipwe halmashauri moja kwa moja na si kupitia kwa mtu yeyote. Nikiarifu kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.